Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, muda mfupi ujao nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania namzungumzia Mbwana Ali Samatta atakamilisha uhamisho wa kujiunga na klabu ya Fenerbahce ya Uturuki. Samatta anayejiunga na miamba hiyo ya Uturuki kwa mkopo aliyotokea Aston Villa jana saa 6 usiku kwa muda wa Tanzania alitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Istanbul, Uturuki, tayari kukamilisha usajili huo na klabu hiyo iliyokwisha kukutajia. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka katika vyombo vya mitandao mbalimbali ya habari, Samatta anajiunga na Fenerbahce kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja, ambapo atakuwa na kipengele cha kununuliwa moja kwa moja ikiwa kama ataonesha kiwango ambacho kitaridhisha timu hiyo. Na mwandishi wa habari wa mtandao maarufu wa Goal.com Ronan Murphy jana usiku alithibitisha kuwa Samatta ametua rasmi jijini Istanbul kwa ajili ya kumalizana na Fenerbahce. Kabla ya taarifa hizo za kutua kwa Mbwana Ali Samatta, ukurasa wa Twitter wa klabu ya Fenerbahce ulikuwa na picha ya ndege inayotua na chini yake wakaweka peni inaashiria kuwa walikuwa wakiashiria kwamba kuna saini mpya inatua katika klabu hiyo. Na nafasi ya Samatta ndani ya Aston Villa imeonekana kuwa ngumu katika miezi ya hivi karibuni iliyopita kutokana na takwimu zisizoridhisha alizonazo tangu alipojiunga na timu hiyo mwezi Januari mwaka huu 2020. Ikumbuke kwamba Samatta amefungia timu hiyo ya Aston Villa mabao mawili tu katika mechi 16 za mashindano tofauti tofauti aliyocheza tangu alipojiunga na klabu hiyo, huku akiwa hana assist hata moja ambayo iliyozaa mafanikio. Hiyo inaonyesha kwa takwimu kama hizo inaonekana kwamba mchezaji bado hayupo katika fomu nzuri. Huenda huko anakoenda Mbwana Ali Samatta akakutana na fomu ambayo itaweza kumwezesha kuonesha uwezo wake kama alivyokuwa katika klabu ambapo kabla hajajiunga na Aston Villa. Basi mimi nitakusogezea mengi ambayo yataendelea kujiri, lakini hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hivyo tu utakuwa kwanza kupata matukio mbalimbali pale atakapotufikia. Pia nikukumbushe uweze kufuatilia fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram @abdulaziz vlogs. Nikuone katika video nyingine. Asante.